Baada ya tukio la jana kutokea ambapo mwanadada Mange Kimambi aliweza kuvujisha video za ngono za mwanadada Irene Uwoya, au sio bwana? Mastaa kibao walikuwa kimya, hakuna ambacho kilikuwa kimezungumzwa, watu walikuwa wanasikilizia nini kitatokea, au sio bwana? Sasa leo mbea wa Instagram wanamuita Juma Lokole ameweza kutilia neno kuhusiana na kitu ambacho kimeendelea, au sio bwana? Ukienda katika Instagram page ya Juma Lokole utakutana na picha moja hivi ambayo amempost mwanadada akiwa analia, picha ya katuni ikiwa inalia, ambayo imesindikiza na maneno yanayosema hata mwanamke awe na mapungufu kiasi gani ya kibinadamu bado hawezi kuwa sababu ya kwamba eti mapungufu yake yatumike kumdhalilisha. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anaweza kuungana na wanaume kwa ajili ya kumkandamiza mwanamke mwenzie, tena huku akiwa na furaha yake, ni kwamba anapata kipato kupitia udhalilishaji huo. Inaumiza, na wakati mwingine mtu anabaki na mawazo kwamba anayefanya hayo ni mama mwenye watoto na anayefanyiwa pia ni mama mwenye watoto pia. Ni jambo baya sana. Leo mwanamke unawapa ushawishi wanaume kwamba wakiwa faraga na wanawake waweze kuwarekodi, na wewe uko tayari kuwalipa watu hao kusudi umdhalilishe mwanamke mwenzio, huku ukitegemea kupata pesa kupitia udhalilishaji huo. Wanasema siku zote ubaya una malipo, japo unaweza kuchukua muda. Hakuna ubaya ambao hautakuwa na malipo. Hii ni kwa wanawake wote. Ikifika hatua kila mtu anamuonea huruma mwanamke mwenzake, basi hapo huenda yanayoonekana sasa hivi yataisha. Siku hizi adui ya mwanamke anaweza kuwa ni mwanaume, ila muuaji wa mwanamke anaweza kuwa mwanamke mwenzie. Naam, huu ni ujumbe wa Juma Lokole ambao kidogo japo hajataja majina, lakini moja kwa moja imelenga issue ambayo imetokea Irene Uwoya kuvujishiwa picha zake za ngono na Mange Kimambi, usio bwana, kwa sababu sidhani kama Irene Uwoya kilichotokea alikuwa anakipenda, usio bwana. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Irene Uwoya alikuwa amekunywa pombe, usio bwana, amekunywa pombe akiwa na mwenzie, usio bwana, alikuwa amelewa, lakini sasa huyo mtu ambaye alikuwa naye inaonyesha sio muungwana, usio bwana, ambapo aliweza kwanza kumshuti mwanadada Irene Uwoya akiwa amelewa na akiwa yuko mtupu kabisa, uchi wa mnyama. Akamshuti video za utupu na kuanza kuposti mitandaoni. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo walimwengu hajawafurahisha, usio bwana. Sasa issue nyingine amezungumzia Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi siku hizi anahamasisha watu mitandaoni kwamba kama una tukio lolote ama kama unafanya mapenzi na mwanamke wako, basi uweze kumshuti, umtumie video akulipe pesa. Kwa ni vitu fulani ambavyo anahamasisha ni vya kishetani naweza kusema, na vitu ambavyo kikawaida havipendezi. Usio bwana, nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo chini nitakuja kuisoma. Je, unadhani Mange Kimambi yuko sawa kweli kwa anachokifanya? Usisahau kusubscribe Unique Stories. Asante.